Urusi inadai imeudhibiti kabisa mji wa Kherson nchini Ukraine, na mji huu utakuwa ni wa kwanza kudhibitiwa na Urusi tangu uvamizi wake wa Ukraine ulipoanza. Wakati huo huo, wanajeshi wa Urusi wamewasili katika mji wa Kharkiv, mji wa pili kwa ukubwa wa Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameikosoa hatua ya Urusi kuishambulia miji yenye idadi kubwa ya watu, akiitaja kuwa ni kampeni ya ugaidi. Zelensky amesema hakuna atakayesamehe wala kusahau umwagaji damu katika uwanja wa Kharkiv na shambulizi la bomu dhidi ya mnara wa televisheni katika mji mkuu Kiev, ambalo ameliita kuwa ni kitendo cha ugaidi na uhalifu wa kivita. Mashambulizi katika mji wa Kharkiv yameendelea leo huku Urusi ikikishambulia kituo cha polisi na makao makuu ya idara ya ujasusi. Wakati hayo yakiarifiwa, waziri mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez ameliambia bunge leo kwamba nchi yake inatuma silaha Ukraine. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden ameapa kushughulikia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, kudhibiti mfumuko wa bei kwa kuwekeza zaidi katika uzalishaji wa bidhaa za viwanda vya Marekani na kupambana na janga la virusi vya korona. Katika hotuba yake ya kwanza kuhusu hali ya taifa la Marekani hapo jana iliyodumu kwa dakika 62, Biden alisema kwamba yeye na wabunge wote bila kujali tofauti zao za kisiasa wameungana kwa kauli moja kwamba uhuru utashinda dhidi ya matumizi mabaya ya madaraka. Biden alisema rais wa Urusi Vladimir Putin atawajibishwa na kutangaza kwamba Marekani inaifuata Kanada na Umoja wa Ulaya kuzipiga marufuku ndege za Urusi katika anga lake kutokana na uvamizi wa Ukraine.
And tonight, I'm announcing that we will join our allies in closing off American airspace to all Russian flights, further isolating Russia and adding it off American airspace to all Russian flights, further isolating Russia and adding additional squeeze on their economy.
Na leo tunatangaza kwamba tunajiunga na washirika wetu kuifunga anga la Marekani kwa safari zote za ndege za Urusi na kuitenga zaidi Urusi na kushinikiza zaidi uchumi wao.
Rais Biden pia alisema wizara ya sheria ya Marekani itaunda kikosi maalum kuwachunguza mabilionea wa Urusi ambao aliwaita kuwa mafisadi waliojilimbikizia mabilioni ya dola katika utawala wa kidhalimu wa Urusi. Umoja wa Mataifa, New York. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linatarajiwa leo kulipigia kura azimio la kuamua ikiwa litailaani vikali Urusi kwa kuivamia Ukraine na kuitaka serikali ya mjini Moscow kuwaondoa wanajeshi wake mara moja kutoka nchini humo. Kura hiyo itafanyika baada ya nchi zaidi ya 100 kushiriki kwenye mkutano usio wa kawaida wa siku mbili ambapo viongozi mbalimbali walitoa kauli kuhusu vita vya nchini Ukraine. Azimio hilo ambalo linahitaji thuluthi mbili ya kura kupita halina mafungamano, lakini iwapo litaridhiwa litakuwa kauli kali ya kuikemea Urusi katika ngazi ya kimataifa na kuwa muhuri wa kuitenga nchi hiyo. Karibu kila mjumbe aliyezungumza katika kikao hicho maalumu cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa siku ya Jumatatu na jana Jumanne alilaani vita vinavyoendelea Ukraine na vitisho vya kuongezeka harakati za kijeshi. Nchi kadhaa zinatarajiwa kutoa matamko katika kikao cha leo ikiwemo Marekani na mshirika wa Urusi Belarus. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Taipei. Kiongozi wa Taiwan Tsai Ing-wen leo amezitolea wito nchi za kidemokrasia zisifumbie macho uvamizi wa kijeshi na ametahadharisha kwamba kisiwa chake kinakabiliwa na vitisho kama vile vinavyoikabili Ukraine katika mkutano na ujumbe wa maafisa wa zamani wa ulinzi wa Marekani. Ujumbe huo wa maafisa wa tawala za marais wa zamani George W. Bush na Barack Obama unaongozwa na mwenyekiti wa zamani wa wanadhimu wakuu wa jeshi na kiongozi mkuu mstaafu wa jeshi la wanamaji la Marekani Admiral Michael Mullen uliwasili Taipei jana Jumanne, huku msuguano ukiongezeka kati ya Marekani na China kuhusiana na kisiwa hicho chenye utawala wake wa ndani na mzozo uliosababishwa na uvamizi wa Urusi huko Ukraine.
Na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameshutumu hatua ya kuongezeka kwa mashambulizi ya Urusi kwenye miji yenye msongamano wa watu kama kampeni ya wazi ya ugaidi, huku rais wa Marekani Joe Biden akionya kuwa iwapo kiongozi wa Urusi hatokabiliwa vikali kutokana na uvamizi huo, basi uvamizi huo unaweza usiishe kwenye nchi moja. Grace Kabogo anauangazia mzozo kati ya Urusi na Ukraine.
Akizungumza baada ya shambulizi kufanyika kwenye uwanja mkuu wa mji wa Kharkiv na mnara wa televisheni kwenye mji mkuu Kiev na kusababisha mauaji, Zelensky amesema hakuna mtu atakayesamehe wala atakayesahau. Ameliita shambulizi hilo kama ugaidi usiojificha na uhalifu wa kivita. Zelensky ameshutumu Urusi kwa uvamizi huo akisema inataka kuwamaliza wananchi wa Ukraine, nchi yao na historia yao.
Вони нічого не про столицю,
Hawafahamu chochote kuhusu mji wetu mkuu wala historia yetu, lakini wana amri ya kuifuta historia yetu, kuifuta nchi yetu, kutumaliza sisi sote.
нашу країну, стерти нас усіх.
Huku hayo yakijiri, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema wanajeshi wake wameudhibiti mji wa Kherson ulioko kusini mwa Ukraine. Msemaji wa wizara hiyo Igor Konashenkov amesema kuwa mgawanyiko wa vikosi vya Urusi vimechukua udhibiti kamili wa Kherson ulioko kaskazini mwa rasi ya Crimea ambayo ilinyakuliwa na Urusi mwaka 2014. Huo utakuwa mji wa kwanza kuwa chini ya Urusi tangu nchi hiyo ilipoanzisha uvamizi wake Ukraine. Ama kwa upande mwingine, rais wa Marekani Joe Biden ameitumia hotuba yake ya kwanza kuhusu hali ya taifa la Marekani kuangazia azimio la jumuiya kujihamia NATO ambayo imelipatia silaha jeshi la Ukraine na kupitisha vikwazo vikali ambavyo amesema vinamwacha rais wa Urusi Vladimir Putin akiwa ametengwa na ulimwengu zaidi kuliko ilivyowahi kutokea. Biden amesema kupitia historia wamejifunza kwamba iwapo dikteta hatochukuliwa hatua kali kutokana na uchokozi wake, anaweza kusababisha machafuko zaidi, kwani ataendelea kusonga mbele na gharama ya vitisho kwa Marekani na ulimwengu wote vinaendelea kuongezeka. Aidha, Biden amesema nchi yake inafuata nyayo za Canada na Umoja wa Ulaya kuzipiga marufuku ndege za Urusi katika anga yake kutokana na uvamizi huo. Ameongeza kusema kuwa wizara ya sheria ya Marekani itaanzisha kikosi maalumu cha kuwachunguza mabilionea wa Urusi ambao amewataja kuwa mafisadi waliojilimbikizia mabilioni ya dola katika utawala wa kidhalimu wa Urusi. Wakati huo huo, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kupiga kura leo kuamua iwapo italaani Urusi kuivamia Ukraine na kuitaka nchi hiyo iwaondoe wanajeshi wake mara moja. Kura hiyo ya rasimu ya azimio haina mafungamano, ingawa kama itapitishwa itakuwa kama karipio kali kwa Urusi katika ngazi ya kimataifa na alama ya kutengwa kwake. Azimio hilo linahitaji theluthi mbili ya kura ili kupita. Kura hiyo inafanyika baada ya nchi 100 kushiriki kwenye mkutano usio wa kawaida wa siku mbili ambao viongozi mbalimbali walivizungumzia vita vya Ukraine. Katika hatua nyingine, waziri wa uchumi wa Ujerumani Robert Habeck amesema leo kuwa Ujerumani imejiandaa iwapo Urusi itaacha kusafirisha gesi nchini humo. Akijibu swali aliloulizwa na kituo cha redio cha Deutschlandfunk, serikali itafanya nini kama Urusi itaacha kusafirisha gesi? Habeck amesema wamejitayarisha kwa msimu wa sasa wa baridi na joto. Amefafanua kuwa katika msimu ujao wa baridi Ujerumani itachukua hatua zaidi, akizungumzia sheria mpya iliyopangwa ili kuhakikisha hifadhi ya gesi imejaa kwa ajili ya majira ya baridi.
Grace Kabogo huyo. Rais wa Marekani Joe Biden amefikwa na maji shingoni, na katika hotuba yake ya kwanza ya hali ya taifa la Marekani ameamua kuweka kando siasa za ndani ya nchi na badala yake kuzungumzia mahusiano ya nchi zilizoko pande zote za bahari ya Atlantiki, kama anavyosimulia Mohammed Khelef katika maoni yaliyoandikwa na mwakilishi wa DW mjini Washington, Ines Pohl, ambaye anasema kwa hilo Biden anastahili heshima na shukrani.
Huku rais wa 46 wa Marekani Joe Biden akitoa hotuba yake kuhusu taifa, katikati mwa Ulaya kuna maelfu ya wakimbizi. Hakuna anayeweza kusema ni watu wangapi watakaokuwa wamefariki dunia ifikiapo katikati ya mwezi huu. Watakuwa wamefariki katika vita ambavyo vimeanzishwa na rais wa Urusi ambaye anaonekana kama mwendawazimu. Katika taarifa zake za siku chache zilizopita, maneno ya Biden ambaye anakaribia kutimu umri wa miaka 80 yanaonekana kana kwamba ametoka katika kumbukumbu za vita baridi. Anazungumzia umoja unaotokana na ushirikiano wa marafiki, anaitishia Urusi na anatetea maadili ya kimsingi ya demokrasia. Anazungumzia uwiano wa kujitolea na anaelezea sera yake ya kuiwekea vikwazo Urusi vitakavyotikisa uchumi wake. Hata wakuu wa chama cha upinzani Republican walimpigia makofi Biden. Ni naye ambaye hataki kufurahia ujasiri wa Ukraine na nguvu ya Marekani ambayo ndiyo nchi yenye nguvu zaidi ulimwenguni katika wakati huu wa janga la kihistoria? Biden alikuwa na wazo lingine kabisa kutoka na hotuba yake muhimu. Alikuwa anataka kuonyesha umuhimu wa mafanikio yake huku mwaka bado ukiwa mchanga, ikiwa ni miezi 8 tu kabla ya uchaguzi muhimu wa katikati ya muhula, ambapo anafahamu anaweza kupoteza ushawishi wa kisiasa ukizingatia kwamba kwa sasa uungwaji mkono wake ni asilimia 41 tu. Biden alikuwa anataka kutangaza alichofanikiwa kukifanya.
Mapambano dhidi ya virusi vya korona, ustawi wa kiuchumi na kubuniwa kwa nafasi za ajira. Alikuwa anataka kueleza kwamba yeye ndiye rais wa kwanza kumteua mwanamke mweusi kwa jaji mkuu. Alikuwa anataka pia kueleza kwamba amefanikisha ahadi muhimu kama ile ya kiasi kikubwa cha fedha za urekebishaji wa miundombinu zilizopitishwa na bunge. Ila muhimu kwa wapiga kura ni uamuzi wake wa kuyapa kipaumbele yanayoendelea Ulaya kwa sasa badala ya masuala ya kitaifa. Anakiri kwamba athari za vikwazo atakavyoviweka vitasababisha bei ya gesi na mafuta kupanda mno nchini mwake, na vilevile mfumuko wa bei ambao kwa sasa ni 7% kote Marekani utaendelea kupanda na kufanya maisha yazidi kuwa magumu kwa milioni ya Marekani. Kwa hiyo Joe Biden ameshawishika kwamba Marekani ni sharti isimame na washirika wake wa Ulaya katika hata panapokuwa na mashaka. Ndani ya Marekani wengi wanaona mambo tofauti kwa sasa, kwamba nafasi ya adui anayehofiwa Urusi kwa sasa imechukuliwa na China. Kwa Marekani wengi, mahusiano ya Marekani na Ulaya hata hayawajalishi. Kwao mustakabali utaambuliwa na bara la Asia na Ulaya inastahili kuangalia masuala yake yenyewe.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na sasa tuelekee huko Afrika Mashariki ambapo ujumbe wa Twitter wa mwanawe Rais Yoweri Museveni akiunga mkono uvamizi wa Urusi katika nchi ya Ukraine umeibua mjadala iwapo huo ni msimamo wa serikali ya Uganda. Kulingana na wabunge, ujumbe huo unasababisha umma kuingiwa na mashaka kuhusu jinsi mataifa mengine yatakavyoutafsiri. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel ametuandalia ripoti ifuatayo.
Hivi majuzi mwanawe Rais Yoweri Museveni, Jenerali Muhoozi Kainerugaba, ambaye pia ni kamanda wa jeshi la nchi kavu, aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kuwa uvamizi huo ulistahili, kwani mataifa ya magharibi yamelenga kuitumia Ukraine kuichokoza Urusi. Alilinganisha uvamizi huo na kisa cha Urusi kuweka zana zake nchini Cuba mwaka 1962 ambapo Marekani iliingiwa na wasiwasi na kutisha kuanzisha vita vya tatu vya dunia, ikidai kuwa Urusi, wakati huo ikiitwa Usovieti, ilikuwa inaichokoza. Ujumbe huo unaodhihirisha kuwa jenerali huyo anayeunga mkono Urusi umeibua mjadala nje na ndani ya bunge la Uganda, watu wakihoji kama ni kielelezo cha msimamo wa serikali ya Uganda. Mbunge wa upinzani Asumani Basalirwa amesema
Sisi hapana jua General Muhoozi alisema hiyo maneno kama ye general au alisema hiyo maneno ya mwenyewe. Si nzuri mtu mmoja kutoka kutupatia position. Tunataka position ya government inasema namna gani?
hii si mara ya kwanza kwa ujumbe wa Twitter kutoka kwa Jenerali Muhoozi kuibua mjadala. Wiki iliyopita alisambaza ujumbe akionya makundi ya hasimu ya serikali ya Rwanda kutotumia ardhi ya Uganda kuendesha harakati zao dhidi ya utawala wa Rais Paul Kagame. Kwa baadhi ya wadadisi wa masuala ya kisiasa walionukuliwa na gazeti la The East African, ujumbe huo ni kama ulionyesha kuwa Uganda inakiri kwamba madai ya Rwanda ya siku zote ni kweli. Ni kwa ajili hii ndipo mmoja kati ya wachambuzi mashuhuri wa masuala ya kisiasa Nicholas Sengoba amemshauri Rais Yoweri Museveni kumdhibiti mwanawe asije akailetea Uganda shida. Bunge limeitaka serikali kuwasilisha msimamo wake haraka iwezekanavyo, na muda mchache kabla ya kuandaa ripoti hii, waziri wa mahusiano ya kimataifa Okello Oryem amesema
Statement ya ndugu yangu Muhoozi ambayo iko kwa Twitter, hiyo ni mawazo yake ambayo anajiweza kusema au kuandika.
mahusiano na pia miradi ya kibiashara kati ya Uganda na Urusi mara nyingi husababisha maswali kadhaa bila majibu. Kwa mfano, kwa sasa wabunge wanataka kampuni ya Urusi iliyopewa kandarasi ya kufuatilia magari kwa kuyapa nambari maalum za kidijitali ifafanue jinsi ilivyopata kandarasi hiyo na pia uwezo wake wa kuitekeleza bila kuingilia maisha binafsi ya watu. Lubega Emmanuel, DW Kampala.
Na basi tukitoka huko Uganda kwa Lubega, tuingie Tanzania ambapo serikali ya nchi hiyo inatarajia kupoteza mapato ya shilingi bilioni 30 kila mwezi kutokana na nishati ya mafuta kwa sababu mbalimbali, ikiwemo vita vinavyoendelea hivi sasa kati ya Urusi na Ukraine. Kutoka mjini Dodoma, Tanzania, mwandishi wa DW Deo Kaji Makomba ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mamlaka husika nchini Tanzania zinasema hatua ya serikali kuondoa tozo ya shilingi 100 kila mwezi kwa nishati ya mafuta imetokana na sababu mbalimbali zilizochochea kupaa kwa bei ya nishati hiyo muhimu katika soko la dunia, ikiwemo pia mzozo wa vita vya Ukraine na Urusi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, meneja wa mawasiliano na uhusiano wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji nchini Tanzania EWURA, Titus Kaguo, amesema serikali ya nchi hiyo imekwisha anza kukabiliana na kitakachotokea siku za usoni na kuongeza kuwa
Katika sekta ya mafuta kwa maana ya petroli, diesel na mafuta ya taa, ambayo kiujumla kwa mwezi serikali itapoteza karibu bilioni 30. Sasa unaanza kuona hiyo ni mipango tayari ambayo serikali imeshaanza kuamua kukabiliana na nini ambacho kinakuja. Serikali bado inachakata ni hatua zipi za kuchukua ili huyu Mtanzania asiumie sana.
tangu nchi ya Urusi ivamie kijeshi nchi ya Ukraine na kusababisha mzozo wa kivita unaoendelea hivi sasa, huku mataifa mbalimbali yakilaani kitendo cha Urusi na kuiwekea vikwazo nchi hiyo, athari zimeanza kuonekana katika mataifa mbalimbali ikiwemo Tanzania, huku wasomi na wachambuzi wa masuala ya uchumi wakiibuka na kuzungumzia maoni yao. Daktari Nasibu Mramba ni mhadhiri katika chuo cha elimu ya biashara nchini Tanzania CBE tawi la Dodoma, anasema
Na huenda miezi ijayo zikaondoka bilioni 200, 300, 400 na kuendelea kutokana na bei za mafuta zitakavyoongezeka. Sasa serikali inabidi kutafuta vyanzo mbadala ili kufidia hilo pengo la bilioni 100. Lazima itafute mahali itakapopata kodi au fedha nyingine ili ziweze kuingizwa pale ambako hiyo bilioni 100 imetolewa. La sivyo, basi tutaingia katika budget deficit, baadhi ya shughuli za maendeleo hazitatekelezwa.
kupotea kwa kiasi hicho cha mapato ya fedha kila mwezi kunatokana na serikali ya nchi hiyo kuondoa tozo ya shilingi 100 kwa kila lita ya nishati ya petroli, dizeli na mafuta ya taa kwa kipindi cha miezi mitatu. Hatua ya kuondolewa kwa tozo hiyo ya shilingi 100 katika nishati hiyo imekuja siku za hivi karibuni baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan mnamo mwezi Oktoba mwaka jana alitoa mwongozo uliopunguza baadhi ya tozo katika nishati ya mafuta zenye thamani ya shilingi bilioni 102 ili kupunguza makali ya bei ya nishati hiyo muhimu kwa wananchi. Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.
Haya, tumalizie uchambuzi wa ripoti zetu huko Rwanda, ambapo Rwanda na Ujerumani zimetia saini mkopo wa euro milioni 56 ambazo zitaisaidia Rwanda katika utekelezaji wa miradi ya kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na miradi ya utunzaji mazingira